Mkojani, mambo vipi?
Poa poa ndugu yangu.
Bwana, hongera sana kwa surprise hii hapa ya Kimomwe brand.
Asante.
Lakini vipi ili vazi kwanza kwenye vazi lako bwana, style gani?
Hili vazi linaitwa Kioo cha Jamii na design yangu yupo anaitwa Leonard. Leonard, njoo kuone kidogo ndugu yangu.
Huyo ndio designer wa hili vazi.
Huyu ndo design ambaye vazi zima yeye ndo amelidesign.
Vazi zima hili. Bwana vipi kaka? Wewe ndio designer wa hili vazi.
Shwari kabisa. Yeah, of course, of course.
Umefikiria kitu gani?
Kikubwa zaidi yani kwanza Watanzania watakavyoliona ndo nitaweza interview zitakazokuja nitawaambia nimefikiria nini.
Labda wakati unalivaa hili vazi, hujamuuliza swali lolote kuhusu maana hili vazi vipi?
Nilimuuliza linaitwaje akanambia linaitwa Kioo cha Jamii. Kwa hiyo nikaondoka na hiyo hiyo Kioo cha Jamii.
Vazi linaitwa Kioo cha Jamii.
Kioo cha Jamii, eh.
Haya material ya buni buni vipi design?
Material ni ya nje, lakini vingine ambavyo nimeongezea unyama mwingi. Interview itakayokuja inanihusu mimi nitakwambia.
Okay.
Yes.
Mkojani, asante sana. Tuzungumzie kuhusu BMW ambayo umeipata leo kutoka Kimomwe Motors.
Yes, asante.
Yeah. Vipi? Dili lilikuja kujaje?
Dili nilitafutwa, management zikakaa ubaoni, kina Famoviki Famonga Oso wakakaa mezani waka kwenda kwa mwanasheria likamalizika vizuri. Yeah.
Unahisi kwamba ni kitu gani ambacho kwako sasa kinakupa faraja baada ya kupata vitu kama hivi hapa?
Ni kujituma. Yaani palipobakia sasa ni kujituma. Unajua haya ni maisha ambayo tulikuwa tunaona wenzetu wanaishi. Mungu amekufanyia wepesi leo unayaishi. Kwa hiyo unajituma ili usirudi kule jana ulipokuwa unaishi ukiwaona wenzio. Yeah.
Na inakutia moyo pia kuwapa wengine zawadi kama hizo labda baadaye.
Mtu anajikuna pale anapoweza.
Wanasema Mkojani ni mtu ambaye ana moyo sana wa kusaidia watu wengine. Ili kwako labda unalichukuliaje?
Hao wanaosema wameona. Unajua katika imani unapomsaidia mtu hutakiwi kumtangaza kwamba mimi nimekusaidia bwana, wewe saidia afu yeye akakutangazie huko kwengine. Kwa hiyo ni iko hivyo.
Kuna familia ambayo ulikuwa nayo labda kuna mtu mmoja kama Tin White, ndio kuna kina Ringo. Ile vipi? Kuna mkanganyiko pale kati kama haupo nao pale kati. Ile unaliweka vipi leo? Kuna familia kama tatu au ni hiyo ya Mkojani wamejiunga hapa?
Hizo ni familia tatu tofauti kwa sasa hivi. Ukizungumzia Mkojani tunaitwa Mkojani Gang, niko na wasanii ambao nawasupport. Ukizungumzia Tin White ana White Films, naye yuko na wasanii anawasupport. Ringo ana Mkweche Films, naye yuko na wasanii anawasupport. Lakini wote ni watoto wa baba mmoja mama mmoja. Panapohitajika tukutane, tunakutana na tunafanya kazi. Ni katika hali ya kuwasaidia hao wengine, kwa sababu tukiendelea kila siku sisi tutashindwa kuzalisha vizazi vingine. Kwa lazima tuwasupport hao wenzetu ambao wana uhitaji. Saizi mimi Tini ananisupport nini au mimi namsupport nini? Kwa hiyo lazima ya support vijana wa mtaani ambao wana uhitaji na mimi ni support vijana ambao wana uhitaji.
Hii tabia ya kuingiza kazi kila Jumatatu, na hisi kwamba ni sio kwamba inaweza kuwa inaua sanaa hii kazi ya kuingiza kazi zenu kila Jumatatu, kila Jumatatu.
Hata ukifuatilia mataifa ambayo yameendelea huko kwenye haya ma series inaonekana kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kila siku inaonekana na wanafanya vizuri. Unajua sasa hivi tofauti na zamani, ufikishaji wa zile kazi ulikuwa ni adimu, ni kwenye TV tu, lakini sasa hivi watu wana platform nyingi za kuziangalia hizo kazi, ma YouTube, wapi wapi wapi. Kwa hiyo inazidi kutuweka karibu na mashabiki kwa sababu watu wamekuwa wengi, watu wanahitaji burudani kila siku, wanahitaji kufurahi. Inatuweka pazuri na ndio maana unaona mpaka tunafikia hapa tulipo.
Kuna watu wanachukua vipande na kuweka kwenye YouTube channel yao kule, na ulisema kwamba ukimkamata mtu, hebu unalizungumziaje kwa leo hapa mbele ya Sheko TV?
Ni kosa kama unahitaji content yangu lazima unifate, tuingie mkataba ili nipate jasho yangu, unilipe. Sio download uweke kwenye channel yako, unaniibia. Ni kama unanioji hapo, umekuja kwa nauli yako, alafu mwingine achukue hii content unaonioji aweke kwenye YouTube yake, wewe unajisikiaje? Kwa hiyo lazima kuwe na mikataba.
Account official ya kwako ya Instagram ni ipi?
Inaitwa Mkojani_bin_Darwesh, na kama 500K na 38 hivi kwenda 40, hiyo ndo ya kwangu.
Watu wasikopi.
Watu wasikopi. Yani kama unanisupport andika Mkojani fan page, andika Mkojani hivi. Yani wewe mueleweshe mtu kwamba wewe sio tapeli. Unavyojiandika Mkojani unachukua advance, unaenda kutembea na wake za watu. Kuna watu wanaomba hela za umeme kwenye hizo account, jambo la.
Unafanyaje?
Yani mtu anatuma message, mimi Mkojani umeme umeisha nyumbani. Mtu kwa mapenzi ya Mkojani anamtumia 5000, nisaidie 3000. Akiomba kwa watumia wananiharibia mimi, ni kitu kibaya ambacho kinaniudhi na kipo kisheria, tutafungana mmoja mmoja.
Asante kwa time yako Mkojani.
Bwana asante baba.